Katika mtaa wa Soweto jijini Nairobi wamefanya msako wa pombe haramu huku wakiharibu kituo cha kutengeneza chang'aa hiyo. Maafisa wa usalama katika kaunti ya Nairobi wakipania kumkamata David Nabwana anayedaiwa kuongoza biashara hiyo ya pombe haramu katika mitaa ya Soweto na Kayole, ambapo walinasa lita 700 za chang'aa. Hapo awali kulikuwa na hali ya vuta ni kuvute baada ya mshukiwa David Nabwana kuwashawishi wakazi kumtetea. OCPD wa kaunti ndogo ya Njiru John Owoth amethibitisha kuwa mshukiwa na mkewe wanafahamika kwa kuendeleza biashara hiyo haramu na kuwa wamefikishwa katika mahakama ya Makadara mara mbili, ila waliachiliwa kwa dhamana.
Itaenda unajua imeshika huko. Ama
Ni kama ni ya kutoka nje ama ni ya kutoka nje.
Has been a continuous operation crackdown on illicit brew. That is what we are dealing with, and today we are here. This person has been arrested for some times and he was taken to court, but he usually continue with this business. So today we decided to come again and do a serious crackdown on illicit brew, because illicit brew is taking our people away. That is why we are here. He has run away, but we have recovered nearly about 700 liters of chang'aa, and some we have poured because we can't carry them. More so busa.
Tunaomba tu, mimi ni muombaji, tukiuliza hii mambo itakwisha lini? Watoto wataharibika, hata wengine wamewacha shule wanakuwa machokora. Bora mjaribu kuzungumza na vijana.
Unajua wamekuwa wakifanya hivyo, lakini inarudi, sio mara ya kwanza wanavunja. Kwa hivyo kuna ulegevu upande wa enforcement.
Na huku